Wewe unajifanya una nguvu sana. Kwa nini umenifunga? Kwa nini umenifunga kama uogopi? Niachie twende sawa.
Chioma. Ukitaka kupambana na mimi ujipange. Yaani ujipange kabisa, maana ile ni gari kubwa ndugu yangu, utaumia. Afu umekuja kitoto. Yaani kama unasoma kindergarten.
Mbona una maneno mengi sana mwana? Eh? Au kwa sababu una huyu gumegume wako hapa linakusaidia? Eh? Mnajiona mnaniweza. Kwa nini mnaniweza? Kwa nini mmenifunga kamba? Kwa nini mmenifunga kamba? Sijui hivi, sijui vilemba, sijui nini. Nifungulieni twende show.
Wewe unakuja kupiga picha za kuibia, unawasha flash. Yaani wewe ni mshamba. Ngoja nifute picha zangu. Tena nimekumbuka. Inawezekana na vibwana vyako humu ukaja kutuletea magonjwa mimi na mume wangu.
We, unadhani mimi niko kama wewe? We, fanya unachokitaka kukifanya kwenye simu, sijui unataka kufuta futa. Mwana, acha simu yangu. Mengine hayakuhusu.
Ndio naikagua.
Acha mwana, acha simu yangu, nimekwambia acha mwana simu yangu. Mwana.
Naikagua hii simu kama ya kwangu leo. He, Chioma. Kumbe wewe ni mchawi. He, kumbe tuende kwa mganga mimi na Saidi. Mama yangu. He, hizi chatting zenu wewe na mganga wako. He. Sijui utamwambia nini mume wako maana meseji zote ninazo. He, si bwana wangu awe kama ana akili.
Sio sema ukweli wewe, acha kusema uongo.
Awe taila. He. Sijui utamwambia nini mume wako. Shoga yangu, asante. Nenda nyumbani. Lakini hakikisha unabeba kila kitu, sitaki ushahidi wowote hapa. Kila kitu kichukue. Mimi na huyu kibwengo, subiri tumsubiri mume wetu. Mume akishaingia hapa ndo atakuja kuiamua hii kesi. Ila kuna raha kuchezea simu ya mke mwenzio. Mambo ni mengi dada. Mimi mume wangu.